Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema,
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ambayo ametupa ili kwamba tukaweze kuwa mahali hapa tukaweze kumwabudu.
nifunze kwa.
Nasema ni asante kwa kila mmoja ambaye amefika. Mungu awabariki. Ni siku nyingine tena ambako tutasikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Reverend Joseph Chokera. Amekuwa baraka kwetu kwa kila mmoja wetu. Tumeweza kusikia jumbe ambazo amekuwa akituletea kila Jumapili, na ukweli ni kwamba jumbe hizi zimekuwa za baraka kwa kila mmoja wetu. Kwa muda wa mwezi mmoja amekuwa akizungumza juu ya kanuni za kiroho. Ni kweli kabisa ya kwamba kanuni hizi za kiroho mara kwa mara Wakristo tunakosa kuzijua, na kwa sababu ya hilo unapata ya kwamba tunakosa kupata baraka, tunakosa kupaa upeo ambao Mungu ametupa. Kwa hivyo wale ambao wamepata nafasi hiyo na wale ambao bado hawajapata, ni vyema kwamba tukaweze kusikiza jumbe hizo juu ya kanuni za kiroho. Tunasema ni asante kwa kanisa nzima kwa kuweza kushirikiana nasi katika jumbe hizi. Tunashukuru Mungu kwa sababu kupitia mtandao huu tumeweza kufikia wengi, na ni wengi ambao wameweza pia hata kutuma ujumbe wakisema kwamba wamebarikiwa na jinsi ambavyo mchungaji ameweza kuwa akileta jumbe hizi. Kuna wale ambao wamepiga simu kutoka Amerika, wengine wamepiga simu kutoka Saudi Arabia, Dubai na kwingine, wakisema kwamba wamebarikiwa sana kwa sababu ya jumbe ambazo tumeweza kuwa tukizipata. Kwa hivyo naomba kwamba tukaendelee kuzisikiza, tukaendelee kutia manani yale ambayo tumeweza kufundishwa. Nashukuru tena kwa sababu ya washirika wa PEFA Church Kasarani, mmeweza kuwa baraka licha ya jinsi ambavyo mambo yameweza kuwa magumu. Mmeendelea kusimama na kanisa, mmeendelea kutoa sadaka zenu, mmeendelea kutoa zaka zenu. Kuna shughuli mbalimbali ambazo tunazo, hata kuenda kwa mtandao namna hii kuna gharimu pesa. Kwa hivyo napenda kuchukua nafasi kuwaomba kwamba tukaendelee kutoa sadaka zetu na zaka zetu. Mchungaji atakapokuwa akiendelea, kuna namba ya bank account itaonekana katika runinga yako na uweze kutumia hiyo. Pia wale ambao wanaweza kufika kanisani wanaweza kupitia mahali pale, na katika kanisa kunalo sanduku ambalo tumeliweka kwa minajili ya wale wanaweza kutoa sadaka zao na zaka zao mahali pale. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwaonekania. Na bila kumaliza wakati zaidi, napenda kwamba nikaweze kuchukua nafasi hii nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Joseph Chokera akaje aendelee kutoka hapo, atueleze, atupatie usia ule ambao Mungu amempa siku ya leo. Naomba tupige makofi anapokuja mtumishi wa Mungu. Karibu sana sana. Karibu sana. Thank you. God bless you.
Bwana asifiwe. Ninaamini ya kwamba tumejitayarisha siku ya leo kuweza kusikia neno la Bwana. Ninajua kwamba Mungu amekuwa akitubariki vile ambavyo tumekuwa tukiendelea hapo mbeleni, na ninajua kwamba kunazo baraka nyingi ambazo pia ametuwekea mbele yetu na tutabarikiwa zaidi. Kwa hivyo ningeomba kwamba kwa saa hii niweze kutoa hii barakoa ndio tuweze kuendelea vizuri na tutabarikiwa. Tumekuwa tukiendelea vema katika siku ambazo zimepita. Kuna series ambayo nimekuwa nikipitia. Tumepitia series mbili. Moja ilikuwa ni ile ambayo tulisema kwamba tunahitaji kujua tunahitaji kutoka Katika hali ambayo tumekuwa ya challenges na inaendelea, lakini najua kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Ya pili ikaweza kuwa ni ya kanuni ambazo ni za kiroho ambao tunaendelea hata siku ya leo, na naamini kwamba Mungu ataenda kutubariki. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuende tukashiriki neno la Bwana, lakini kabla hatujafanya hivyo ningependa kwamba tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kuinua jina lako, Mfalme wa milele. Nasema asanti kwa sababu ya kutupa nafasi nzuri Bwana ya kuweza kukaa chini na kusikia neno lako. Najua mpendwa amekaa Bwana akitaka kusikia kutoka kwako. Napoenda Bwana kushiriki neno lako siku ya leo, naomba katika jina la Yesu Kristo kwamba Mungu utahudumia moyo wa kila mmoja ambaye anatazama na kusikia neno la siku ya leo, kwamba Roho wako Mtakatifu Bwana ataweza kumfunulia neno lako zaidi na kuweza kujenga juu ya misingi Jehova Mungu ambayo umeweka mioyoni mwetu. Naomba katika jina la Yesu kwamba neno hili Jehova litaweza kuleta mabadiliko mazuri ya kuleta utukufu katika jina lako. Naomba Bwana ukatubadilishe, naomba Bwana ukatuunde na ukaweze Bwana kutuwezesha kukaa kama unavyotaka. Kwa hivyo naomba napoenda kunena neno lako Bwana, kaweze Bwana kuniwezesha, kaweke neno lako ndani yangu, kanijaza na Roho wako mfalme wa milele, na ukanipe usemi. Na zaidi Bwana ukamwezesha anayenisikiza siku ya leo kufuatilia mafundisho haya na yaweze kuwa ya faida katika maisha yake. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. So siku ya leo nataka kuchukua nafasi hii tena kuwakumbusha wapendwa kwamba kama vile serikali imekuwa ikituambia kwamba tuweze kufuatilia ile mwongozo ambao ametupatia kwa sababu ya kujiepusha na shinda hii ambayo tunaipitia ya COVID-19 kwa wakati huu. Naomba kwamba kila mmoja wetu tuweze kutii na kufuatilia mwongozo ule ambao Bwana anatusaidia kufuatilia kupitia viongozi wetu ambao ni wa afya na serikali. Naamini kwamba pia tutaendelea kila mmoja kumlinda yule mwingine. Unapovaa barakoa kwa uso wako, ukaa ukijua kwamba sio wewe peke yako, bali unamlinda hata mwenzako. Najua kwamba kwa neema ya Mungu jambo hili linaenda kupita, ndivyo tuweze kurudi katika hali zetu za kawaida. Siku ya leo nataka kuchukua nafasi hii kuweza kushiriki neno la Bwana kwa ujumbe ambao ni tofauti na ile ambao tumekuwa tukifanya hapo mbeleni. Najua kwamba tumekuwa tukifanya series kadhaa, na nataka kuuliza kila mmoja wetu ambao probably hujaweza kufuatilia ya mahubiri kwa wakati huku nyuma, ukiingia katika YouTube ya PEFA Church Kasarani utaweza kupata haya mafundisho yote pale na utabarikiwa. So siku ya leo nataka tuweze kushiriki katika neno la Bwana kwa kichwa Freedom from the Spirit of Fear. Kuweza kuwa huru kutokana na roho wa kuogopa au roho wa uoga. Wapendwa, kama kuna kitu ambao shetani anatumia kuweza kuharibu watu wa Mungu, kuweza kuzuia baraka za Mungu katika maisha ya watu wa Mungu, ni uoga. Na najua kwamba kila mmoja wetu hapa kuna wakati ambao umeogopa, kuna wakati ambao umewahi kupitia hali ambao unakuwa kwamba unaingiwa na kiwewe ndani yako kwa sababu ya jambo fulani. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tushiriki kwa neno la Bwana, tujue Mungu anatuambia nini kuhusiana na uoga na tunahitaji kufanya kitu gani. Najua kwamba Roho wa Bwana ataweza kutuhudumia. Kwanza naweza kuwaelezea kwamba hakuna mmoja ambaye hajawahi kuogopa. Kila mtu huwa anaogopa, na hakuna mahali ambako Mungu anatuambia kwamba tusiye tukawa na uoga ule wa kawaida, sababu ni kawaida kupitia yale ambao ni ya kuogopa. Watu huwa kuna mambo mengi yanatisha maisha yetu, lakini Mungu anaongea kuhusu roho wa uoga, na ndio nitakuwa nikiongea juu yake siku ya leo. Kwa hivyo nikupatia tu mfano, hata mimi pia nimewahi kuogopa, na najua kwamba uoga zinakuwa aina mbalimbali. Kuna wakati moja nataka kuwapatia hii kama ushuhuda wangu ndio uweze kuweka pamoja na mafundisho ambayo napeana siku ya leo. Kuna wakati moja ambao nilikuwa nasikia ndani ya roho, kuna wakati moja ambao kitambo kidogo miaka ya 80s niliweza kugunduliwa nilikuwa na uvimbe na nikafanyiwa operation pale Kenyatta. Na baada ya kufanyiwa ile operation, kuna wakati ulifika nikawa baadaye nikawa nasikia kitu kingumu katika tumbo langu. Nikifinya hivi nasikia kuna kitu ambao ni kigumu, na nikaanza kuwa na wazo ya kwamba huenda ikawa, kwa sababu kawaida probably cancer huwa wakati mwingine huwa inarudi. So nikafikiria kwamba huenda ikawa hii ni kurudi, labda imerudi kwa tumbo. Kwa hivyo nikifinya nasikia kitu kigumu.
Naanza kuingiwa na hali ya kufikiria ni kitu ambao kimefimba kwa tumbo. Na nikaanza kufikiria na kuingiwa na uoga. Kawaida kama mwanadamu nikaanza kuingiwa na uoga, na nikawa katika hiyo hali kwa wakati mrefu. Na wakati mwingine, wakati ambao naanza kuogopa, naona hata mwili wangu unapungua, naanza kukonda kwa sababu ya kule kufikiria. Lakini siku moja nikachukua hatua. Nikaenda kuona daktari, na yule daktari akanifanyia vipimo mingi. Zikafanywa na ikagundulika ya kwamba kwenye tumbo langu, alipofinya alisikia kuna kitu pale kingumu, na ilipopimwa ikapatikana ya kwamba ni kitu aliniambia inaitwa malpositioning. Ikawa kwamba hiyo ni kwamba my kidney, the left hand kidney, haiko mahali inafaa kuwa, ime develop miaka yote kutoka nizaliwe ikiwa ndani ya tumbo. Kwa hivyo kile kitu nilikuwa nagusa na hisi pale, kumbe niyo kidney niko pale pahali. So akaniambia tunaweza kuirudisha mahali pake, nikamwambia achana nayo. Kama ilikuwa hivyo kutoka wakati ambao nilizaliwa, hii achana nayo. Na nikaanza kuona kwamba naanza kuwa na afya nzuri, nikaanza kuona kwamba ile kuwa na hali ya ukamavu, nikawa na ukakamavu, na ile uoga ikawa imeniondokea. Nasema hivi wapendwa, kwamba watu huogopa vitu mbalimbali. Unaogopa kwamba labda ni kansa, itakuwa ni ugonjwa ambao inaweza kukupeleka vibaya. Lakini kuna kitu kimoja nataka niwaambie wapendwa. Mungu ametufundisha mambo mengi kuhusu mambo ya kuogopa. Na ningetaka niseme kwamba uoga ziko aina mbalimbali, lakini nataka kuongea kuhusu uoga ambao ni mbaya. Kuna uoga ambao maandiko inatuambia kwamba tumuogope Mungu. Hiyo sio uoga ile ambao ni ya kuogopa na kutetemeka, ni uoga ambao ni ya kumpatia reverence, kuweza kumpatia heshima yake, kuweza kumpatia the honor that requires to have. Na kwa hiyo hiyo ni uoga. Ile kuogopa Mungu ni tofauti na uoga ambao naongea siku ya leo. Uoga ambao naongea siku ya leo ni ile ambao kila mmoja wetu wakati mwingine huwa tunaogopa kitu, kama vile nimepeana mfano wangu. Watu huogopa vitu gani kwa maisha yao? Ni mambo mengi ndio, lakini sana watu huwa wanaogopa kifo. Labda wakati ambao nilikuwa nikiogopa hivyo, nilikuwa naogopa kwenda ikawa ni ugonjwa mbaya alafu baadaye nikufe. Hiyo inakuwa kwamba ni kawaida kwa watu kuishi katika hali ya kuogopa wakati ambao kuna mambo ambayo yanatisha maisha yetu. So kitu kimoja ambao tunaogopa sana huwa ni kifo. Watu wanaona kwamba anaweza kufa. Ukiwa umetishwa na jambo fulani ama ugonjwa, kuna hiyo hali ya kukaa ukiogopa huenda ikawa ni kafa. Kwa hiyo hiyo ni kawaida watu wengi huingiwa na uoga. Jambo la pili ambao watu huogopa, people normally fear the unknown. Unaogopa kitu ambao hujui ni nini itatendeka. Kuna mambo mengi ambao huwa kwa maisha ya watu, na kwa hivyo unakaa ukisema kwamba oh, I don't know what's going to happen. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu hujui ni kitu gani itakuja, unakaa ukiogopa kwamba huenda ikawa ni jambo baya na ikaweza kutisha maisha yetu. So kuna uoga kwa watu, watu huogopa vitu ambavyo hawajui itatokelezea namna gani. Unakuwa ni kama kuna hiyo hali ya kukaa kwamba ukipapasa papasa haujui ni jambo gani ambayo inaweza tokea. Jambo lingine ambao watu pia huwa wanaogopa sana ni failure. Watu huogopa sana kulemewa na mambo ambao wanaoyafanya. Kwa mfano, kama ni mtu anafanya kazi ya business ama unataka kuanza kazi, unasema kwamba hii kazi naenda kuifanya lakini sijui itakuwa namna gani. So unaogopa kwenda ikawa utaweka pesa yako pale na iishe. Kwa hivyo kwa sababu hiyo unapata kwamba mtu anakaa kila wakati akiingiwa na uoga. Na wakati mwingine pia wanafunzi huogopa mitihani. Sababu unajua kwamba somehow ule mtihani umeunganishwa na maisha yako, kuna vile ambavyo ukipita ama uanguke itafanya. Kwa hivyo unaogopa kwamba nikianguka huu mtihani itakuwaje. So watu huingiwa pia na uoga, unaogopa vitu kama mitihani. Wakati mwingine watu huogopa the consequences they are going to face kwa sababu ya kitu fulani ambao wamefanya. Probably kuna mambo ambayo umefanya maybe chini ya authority fulani, maybe umeajiriwa mahali na kwa hivyo kuna kitu unafanya unajua kwamba huenda wakigundua hii itakuwa kwangu haitafurahisha wao. So unakuwa ukiogopa what's going to happen next. So uoga inakuja kwa njia mbalimbali wapendwa. Kuna watu ambao wanaogopa rejection. Unakuwa kwamba umekataliwa na watu, unakuwa mahali ambako probably umekuwa na urafiki na msichana mnataka kuoana au kijana, unafika mahali unajiuliza huenda ikawa mtu akaja kuniacha. So hili ni jambo ambao huwafanyika sana kawaida kwa maisha ya watu, kwamba huwa tunaogopa. Na wakati kama huu ambao tuna ugonjwa ambao inasumbua watu, wapendwa, watu wameogopa. Watu wanakuwa na uoga kwa sababu kuna wengine wetu already mnajua kwamba walikuwa na businesses, zile kazi zao saa hii haziko. Wakati huu ambao ile pesa alikuwa nayo ametumia, hujui kwamba atarudi tena kwa kazi. Amekuwa akiogopa itakuwaje baada ya kazi yangu kuwa kwamba iendelee vizuri, ama labda umeshafunga kama vile tumesikia kampuni zingine kama saa hii wamefunga, mahoteli zingine wamefunga kabisa, na Na haujui itakuwa namna gani sasa vile kazi yako imepotea. Wengine pia unapata kwamba kuna ile hali ya kuogopa kwamba hii ugonjwa inaweza kunishika. Sababu sasa tukiangalia saa hii unapata namba zinaendelea kuongezeka. Wale watu ambao wanakuwa kwa shida hii inaendelea kuenda juu. Sasa unaogopa kwamba huenda ikawa na mimi pia ikanipata. So jambo ile kuogopa, wapendwa, ni jambo ambalo liko kawaida, linakuwa kwa watu wote na watu wengi huwa wanaogopa. Lakini Mungu huwa na jambo fulani analotuambia kama watoto wake. Lakini kabla ya hiyo nataka nikuelezee kwamba pia uoga wapendwa, ijapokuwa kwa njia ile ambao zile ambao nimetaja hapa, pia uoga huwa inaleta shida nyingine. Wanasayansi au wale ambao wamesomea mambo ya kidaktari wanatuambia pia uoga huwa inatuletea mambo mengine kwa maisha yetu. Na ndio nakwambia mpendwa, ukisikia neno la siku ya leo, Mungu akusaidie uweze kuweza kujiepusha na uoga na usimame kama vile Bwana anavyotufundisha. Normally wanatuambia kwamba fear weakens our immune system. Inakuwa kwamba ile hali ya kukinga, kinga yetu ya mwili ya kuzuia magonjwa, wakati ambao tumekuwa watu wa kuogopa kila wakati, hiyo kinga huenda chini. So ukapata kwamba magonjwa itakuja kwa maisha yako, probably ugonjwa kama hii ya corona ishike mtu, unapata kwamba imempeleka haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu system yake ya mwili imeenda chini, na kile kimefanya ifanyike hivyo ni kwa sababu ya ile uoga amekuwa nayo. So unapata kwamba iko pia na vitu vingine ambavyo huwa inatuletea katika maisha yetu. Pia it causes cardiovascular diseases, magonjwa ambayo inahusika na kifua. Utasikia kwamba mtu anasema kwamba nasikia kifua yangu inauma. Wakati mwingine unaweza kwamba unasikia kwamba mtu akisema ya kwamba roho yangu inapiga sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe umeruhusu ule uoga uweze kutawala maisha yako. Ndio maandiko inaita roho. Wapendwa, usiruhusu roho wa uoga atawale maisha yako, kwa sababu watu wengi, na hata kuna mwingine nimewahi kuongea naye miaka ya nyuma huku, alikuwa kwa shida nyingi wapendwa, na alikuwa anaogopea maisha yake. Lakini nilipoongea na huyu ndugu na nikamsaidia kuelewa vile kuko, baadaye Mungu alimsaidia. Kwa hivyo nataka kuambia wapendwa, uoga ni kitu ambao ni mbaya na inafunga watu wa Mungu kwa njia kubwa. Inafanya hata blood pressure ya mtu inapanda juu kwa sababu ya kuogopa. Ukiangalia umepitia mambo fulani kwa maisha yako, unakuwa kila wakati unashangaa ni kitu gani inakufanyikia. Hiyo hali ya kuogopa na kustuka katika moyo wako inafika mahali ambako hata inafanya kwamba hali yako ya pressure inaenda juu. Na kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kuangalia, je, kuna sababu ya kuogopa kweli? Uoga ni mbaya kwa sababu uoga pia inafanya kama wewe unatarajia hata Mungu akubariki na mtoto, na ikawa kwamba uwezo wa kupata mtoto huenda chini kwa sababu ya kuogopa. Kuna vile inafanya kazi katika mili ya watu, ina interfere na system zetu, mpaka unapata kwamba fertility capacity inakuwa interfered with. Kwa hivyo uoga iko na nguvu nyingi katika maisha ya watu. Hiyo ni kulingana vile tunaambiwa na madaktari. Wanatuambia kwamba hata miaka yako ya kuishi duniani, it accelerates our aging. Miaka yako ya kukaa hapa duniani ambao ulikuwa uishi miaka mingi, probably Mungu alikuwa amekusaidia uishi miaka 80 ama 90, unapata kwamba imepunguza miaka yako kwa sababu ya uoga. Kwa hiyo uoga iko sio njia zile tu za kawaida tunaojua kwamba kumbe hata kwa mambo ya kidaktari inakuwa pia iko na impact kwa maisha yetu. Inaleta premature death. Unakuwa unaweza kupata kwamba ugonjwa inakupata, na kwa sababu inaongeza ule ugonjwa na unakufa kwa haraka kabla wakati wako ule ambao unafaa kuishi ufike. Na pia inaongeza depression, ambayo tunajua kwamba depression inakosi watu wengi sana waweze kuwa na shida kwa maisha yao. Kwa hivyo woga, wapendwa, ni mbaya. Tukiangalia whichever way, woga haitokani na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Ijapokuwa huwa tunaogopa, lakini Mungu afurahii. Mungu afurahii wakati mtoto wake amekuwa ni mtumwa wa uoga, kwa sababu uoga inatumaliza nguvu zetu, sio za kimwili peke yake, bali pia nguvu za kumtumikia Mungu. Na kwa hivyo ningetaka siku ya leo tuangalie kindani kidogo neno la Mungu lasema nini kuhusu uoga. In the book of katika kitabu ambao ni 2 Timothy chapter 1 mstari ambao ni wa 7, maandiko inasema hivi. 2 Timothy chapter 1, maandiko inasema kwamba katika mstari ambao ni wa 7, for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Hapa maandiko inatuambia kwamba Mungu hajatupatia roho wa uoga, wapendwa. Yule roho Mungu ametupatia, ametuambia ametupatia roho ambaye ni wa nguvu, roho wa upendo na roho wa kuwa na akili iliyo timamu. Lakini hakutupatia roho ambao ni wa kuogopa. Kwa Kwa nini tunasema hivi? Kuna ile hali ya kuogopa ambao huwa inakuja kwa watu kama vile nimeelezea hapo. Lakini sasa kuna roho ambao huwa inakamata mtu, unakuwa kwamba hauwezi kufanya yale ambao unafaa kufanya kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maisha yako kwa sababu ya kuogopa. Mungu anasema kwamba hakutupatia roho kama hiyo, wapendwa. Roho ambao ni ya kukaa kila wakati ukiogopa. Watu unajua kwamba kama vile nimesema wanaogopa vitu mbalimbali. Kuna watu wanaogopa giza, kuna watu wanaogopa hata mnyama fulani. Lakini kitu iko ni kwamba mtu wa Mungu anatakikana aweze kuwa na roho ambao ni wa ujasiri. Maandiko imesema kwamba tuweze kuwa na roho wa upendo. Kama tunavyoangalia katika maandiko in the book of 1 John chapter 4 verses 18, maandiko inasema ya kwamba ukiwa na roho ambao ni wa upendo, ambao maandiko imesema kwamba tumepewa roho wa upendo. Ukiwa na roho wa upendo huwa anafunika yule roho wa uoga. So unapata kwamba roho, ukiwa umejawa na roho wa kupenda watu, roho wa kuweza kuwa unapenda wale wengine, utapata kwamba Mungu anakupatia nguvu za kuweza kufunika ile hali ya uoga katika maisha yako. Unapotenda matendo ambao ni mema kwa sababu ya upendo, upendo unakuwa kwamba unakupeleka kutenda matendo ambao yanakuwa ni ya kupendeza Mungu na kupendeza mwenzako. Ile roho ya kuogopa huwa inaenda chini. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba tuhitaji tuweze kuwa na roho ambao ni wa upendo badala ya kuwa na roho wa kuogopa. Sababu roho wa kuogopa anatuletea shida kama tutakavyoangalia katika maisha yetu. Jambo lingine ni kwamba Mungu anasema kwamba tunapokuwa na roho ambao ni roho wa upendo, tunakuwa kwamba tunapopelekwa na roho wa upendo, kitu ambayo inapotea. Katika mlango ambao nimesema First John chapter 4 verses 18, nasema kwamba roho ambao ni wa uoga huwa analeta torment. It brings torment. The spirit of fear brings torment. Nikisema hivyo ni kumaanisha kwamba how are we tormented, brethren? Wakati ambao utakaa kila wakati ukiogopa, iwe kwamba kuna jambo ambalo kama ni kifo unayoogopa, ama unaogopa maybe failure, ama unaogopa kitu kingine, kila wakati mawazo yako inakuwa ikikusumbua. Kuna watu wengine huwa hawalali. You know about stress. Kwani stress hutokana na nini? Tunapoongea kuhusu mambo ya kusumbuliwa na akili ni kwa sababu kuna vitu fulani katika maisha yako unavyoviogopa. Kwa hivyo unapata kwamba mtu wa Mungu amefungwa na uoga, akawa kwamba yeye ni mtumwa wa kuogopa, na kwa hivyo katika hiyo hali unakuwa kwamba wewe unasumbuliwa kila wakati. That word torment is very strong. Ni kwamba unakuwa akili yako hakuna wakati iko na amani, unakaa kila wakati unasumbuka ukijali na kuuliza kwamba itakuwa kuaje kuhusiana na jambo hili. Lakini kuna mambo Bwana anatunenea wapendwa. Anatuambia kwamba badala ya kutupatia roho ambao ni wa kuogopa, ametupatia roho ambao ni wa akili timamu. Akili timamu ni kwamba una uwezo wa kufafanua, ukajua yaliyo mema, kuyafikiria na kuyatenda, na kuyaogopa na kutoogopa. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa tuweze kujipeana kwa Bwana na tuachilie Roho wa Bwana aweze kutawala mioyo yetu katika upendo wake, ndivyo tusiokuwa watu ambao ni wa kuogopa. Roho wa uoga ni mbaya wapendwa, kwa sababu nakumbuka kwamba Bwana Yesu mwenyewe alipeana mfano katika kitabu ambao ni ya Luka mlango ambao ni wa 8:50. Ningependa kwamba tuangalie hii Luke chapter 8 verse 59. Nataka uweze kuangalia Bwana Yesu mwenyewe akiwa anafundisha akaonyesha ya kwamba kunao tofauti. Kuna utofauti. Ningetaka tuweze kuangalia katika mstari ambao ni wa 49. Akaonyesha ya kwamba roho ambao ni wa uoga na roho ambao ni wa uoga na kuweza kuwa na ujasiri ni vitu viwili ambao ni tofauti, vinapelekana. Anasema hivi, while he was still speaking, someone came from the ruler of the synagogue's house, saying to him, your daughter is dead. No, don't trouble the teacher anymore. But when Jesus heard it, he answered and said, do not be afraid, only believe, she will be made well. Nataka nikueleze hii mpendwa, kwamba Mungu anatupatia kitu ambao inatupatia ufunuo vizuri kuhusu uoga. Anasema kwamba anavifananisha hivi viwili. Wakati ambao msichana mtoto wa Jairo alikuwa mgonjwa, na ikawa kwamba Jairo amekuja kumwomba Yesu akamponye huyu mtoto wake, msichana yake. Wakati ambao alikuwa anaongea na Yesu, wale waliokuwa nyumbani kwake wakagundua ya kwamba yule msichana ameaga, na wakakimbia kwake. Wakaja wakamwambia akiwa anaongea na Yesu, usimsumbue mwalimu, ni kwa sababu yule msichana amesaa kufa. Najua kwamba moyo wako ulikuwa na uzito. Lakini Yesu akainterject, akaingilia mara moja, akamwambia kwamba usiogope. Usiogope. I want you to note, katika maandiko anamwambia kwamba fear not, only believe. Kwa hivyo the opposite of fear is faith. Mungu anatuambia kwamba wapendwa, badala ya kuogopa tuweze kuwa na imani.
Ndio, yes, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanya wewe uogope. Kuna mambo mengi ambayo yanatisha maisha yako. Inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa ni hali yako ya business iendelee vizuri, inaweza kuwa kwamba ni hali ya kuogopa mambo fulani ambayo unaona kama yanakuja na hujui yatatokea namna gani. Inaweza kuwa kwamba katika hali ambayo unapitia nyumbani haujui kutakuwaje, mpendwa, na unakaa kila wakati ukiogopa. Kwani unafikiria ni kitu gani inafanya watu waende kwa waganga? Ni kwa sababu ya uoga. Wanaogopa mambo ambayo inaweza kuyapata. Lakini Bwana Yesu akamwambia kwamba usiogope. Aliingilia haraka sana. Ukiangalia katika maandiko hapa inasema kwamba Yesu mara moja akamwambia kwamba usiogope, sababu ujumbe ambao aliletewa ulikuwa ni ujumbe wa kuvunja moyo. Akamwambia usiogope, ni kwa sababu mtoto anaishi, mtoto wako ataishi. Wapendwa, nataka tuweze kuwa na tumaini. Yesu akampatia Jairo tumaini na akamwambia kwamba inua imani yako na ukiamini itawezekana. Wacha niwaambie wapendwa, shetani hupenda sana kuingiza uoga ndani yetu, kwa sababu akishaingiza uoga ndani yako ujue kwamba amekumaliza. Kuna jamaa mmoja ambaye ameandika na anasema ya kwamba kama shetani hawezi kuchukua imani yako, hata vitu vyako hawezi kuvifikia. Wapendwa, kama kuna kitu ambao shetani anatafuta katika maisha yetu kama watoto wa Mungu ni imani. Imani yako wakati ambao utaiachilia, uache shetani aingie ndani yako kwa njia ya uoga. And there is no any other way better ambao shetani anatumia kuweza kuua imani ya watu wa Mungu ni kuwapatia uoga. Anakutia uoga, inakuwa kwamba hauna ujasiri ndani yako. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba wapendwa, tusiogope. The opposite of fear is faith, and I'm challenging each and every one of us. Wapendwa, tuinueni imani yetu irrespective of what you are going through. Hata kama unapitia challenge ya aina gani, inua imani yako. Ukiinua imani yako utapata kwamba utabarikiwa na Mungu ataendelea kukuonekania. Woga wapendwa, kitu ambao ingine inafanya kwa maisha yetu ni kwamba unajua kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu. Ameweka kitu inaitwa potential, ability ambao si ya kawaida. Wapendwa, watu wako na uwezo mwingi, uwezo mwingi. Na watu ambao wale ambao wanaelewa mambo wanatuambia hivi. Wanatuambia ya kwamba Mungu ametupatia uwezo 100% kila mmoja wetu. Katika hali ambao Mungu ametuumba, kila mmoja amepewa 100% capacity, lakini tunaambiwa ya kwamba watu wengi hutumia only 20%, 25% ya uwezo wao. We imagine ndugu, Mungu amekupatia uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu ya hali fulani ukapata kwamba you don't katika maisha yako hayo mambo, huo uwezo Mungu ameweka ndani yako au utumii wote kwa sababu ya hali fulani. Ati watu wengi, wale wengi 80% wanatumia kidogo tu, from 20 to 25. Now kitu inafanyika ni hivi wapendwa, wakati unapoingiwa na uoga wa jambo fulani, huwa kwamba inaua the capacity and the potential ambao Mungu amekupatia ya kufanya mambo, anaua na inanyonga hiyo, inakuwa kwamba imepunguza uwezo wako wa kufanya kile Baba amekuita ufanye hapa duniani. Kitu nasema ni kwamba wapendwa, by the grace of God, Mungu atupatie neema wapendwa. Mungu atuwezeshe tuweze kuelewa ya kwamba kama kunaye adui katika maisha yetu, kama watumishi wa Mungu ni uoga. Na kwa hivyo kama kuna kitu tunahitaji kupigana nayo kama mtumishi wa Mungu ni uoga, kwa sababu inakuzuia, it prevents you from releasing your full potential. Inakuzuia kuachilia kile kitu Mungu ameweka ndani yako ili uweze kugusa maisha ya watu, kugusa wengi katika huduma, inakuzuia. Kwa hivyo tuangalie na tuweze kuwa watu ambao tunaelewa kwamba huyu ni adui mkubwa. Another thing that it does ni kwamba it prevents you from taking risk. Kwa sababu unajua huwezi kuendelea kwa hii dunia mpendwa kama you don't take steps of risk. Hauwezi, ni lazima ufike mahali, hata kama ni business unaanza, uko na pesa zako shilingi 50,000, 1 million unataka kuweka katika kazi, utapata kwamba uoga itakuzuia. Unasema kwamba sijui kama pesa yangu itamezwa na hii business, sijui kama pesa yangu itapotea, sijui kama waizi watakuja wafanye hii. Ukiingiwa na uoga, you restrain yourself. Unapokosa kufanya kile unahitaji kufanya kwa sababu ya uoga, inakurudisha nyuma. Kwa hivyo kama kunaye adui nahitaji kupigana naye wapendwa, ni uoga. Na Mungu hapendi watu ambao wanauona. Hajawahi tumia, wacha nikwambie, hajawahi tumia watu ambao wameogopa. Watu huogopa hapo mbele, anapowatokea anawaambia usiogope, niko na wewe, sababu God does not like watu ambao wanakaa kila wakati wamefinyiliwa na uoga. Uoga.
Pia inafanya kazi nyingine mbaya sana wapendwa. Unapoitwa katika kazi ya huduma, na niwaambie wapendwa, hii ni kitu ambayo inasumbua watu wa Mungu. Tunapoitwa katika kazi ya huduma, Mungu anapotuita katika uokovu, hauitwi ukalie kiti kwa nyumba ya Mungu siku zako za maisha. Unaitwa pia uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu, mfuasi wa Yesu, a disciple of Jesus Christ. Unapokuwa katika kazi ya Bwana ama unapofanyika mtoto wa Mungu, unatakikana ulete mioyo katika ufalme. Unahitajika uweze kuenda kwa watu waambie Yesu anawapenda na ushiriki neno na wao, lakini unapata uoga. Yesu akasema kwamba unayenionea haya mimi, unajua hiyo haya inaletwa na nini? Kuogopa. Unavyonionea haya mimi mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za Mungu mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, watu wengine, Wakristo wengi, sababu ya kuogopa. Mahali pako pa kazi ni kuuliza, ndugu yangu, umeshiriki Yesu na mkubwa yako mara ngapi? Umeenda ukamwambia kwamba Yesu anaokoa? Watu wengi hata mahali wanatoka haijulikani kama wao wameokoka. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa. Ukiambiwa kwamba hata kanisani wakati ambao tunasema kwamba twendeni nje, twende witnessing, tuambie Yesu watu wanaokoa, Yesu anaokoa, watu wanaogopa. Kwa nini? Kwa sababu sijui anafikiria akisema itakuwaje, kama saa nyingine anasema kwamba nitaanza namna gani. Woga ndugu ni mbaya kwa sababu inazuia hata injili kuendelea. Na Bwana Yesu afurahii jambo kama hili. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuwa watu ambao tunaelewa vile Bwana anafanya kazi. Mungu ameenda hatua kubwa wapendwa, akaweka gifts and talents katika maisha ya watu wake. We have gifts and talents. Kwa nini amedeposit hizi ndani yetu? Ameziweka ndivyo tuweze kufanya kazi yake. Lakini unapata kwamba kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu watu wengine ndani yao wako na kiwewe, hata Mungu unapata kwamba utaishi kwa hii dunia kutoka wakati ambao uliokoka miaka 20, 30, 40, 50 years ama zaidi, uende mbinguni kama bado hujaachilia ile karama na Mungu ameweka ndani yako kwa utukufu wa jina lake. Kwa nini? Kwa sababu ya kuogopa. Mungu amekufanya, amekupatia kipawa uweze kuwa wewe ni nabii katika nyumba ya Bwana. Amekupatia kipawa uweze kuwa wewe ni mhubiri katika kazi yake. Amekupatia kipawa ya kuweza kugusa maisha ya watu, but utakuja kupelekwa kwenye kaburi na hiyo kipawa kwa sababu ya kuogopa. Mungu atusaidie wapendwa. The spirit of fear, Mungu anasema kwamba hiyo isipate nafasi katika maisha yetu, na tuweze kuwa watu ambao tumejawa na ujasiri wa Bwana, na Mungu atatubariki. Niulize swali ambao unajua kwamba wengi wetu wanajua. Kwa nini watu wengi hawaokoki? Ukienda uulize tu mtu mwambie kwamba kwa nini hutoi maisha yako kwa Yesu, utapata kwamba ni kwa sababu ya uoga. Namwambia, unamuuliza ndugu, mbona unashiriki na yeye neno la Mungu, wakati unaenda kufika mwisho umwambie kwamba amkiri Yesu kama Mwokozi, unapata kwamba inakuwa ngumu kwake kuweza kumkubali Yesu kama Mwokozi. Kwa nini? Anaogopa. Anaogopa sijui watu watasema nini, anaogopa wazazi wake watasema nini, anaogopa marafiki yake watamuona namna gani, anaogopa maisha, atashinda hii maisha, ataweza kuishi maisha ya Kikristo ama hapana. Woga wapendwa ni adui mkubwa, tumeona analeta magonjwa katika miili yetu, pia anatuzuia kufikia hatima zetu, na pia anatuzuia kumtumikia Mungu kama ipasavyo. Mungu hapendi tukae namna hiyo. Kwa hivyo najua kwamba I can be able to overcome the spirit of fear, na nimesema kwamba inafanyika namna gani wapendwa, we can be able to overcome the spirit of fear kwa njia ya kuweza kuamini neno la Mungu. Katika maandiko matakatifu in the book of Mark, nataka tuweze kuangalia in the book of Mark, Bwana Yesu Kristo anasema, I want us to read chapter 5 and then we look from verses 35. Bwana Yesu akitutia moyo vile ambavyo tunahitaji kufanya ili kuweza kupingana na hali hii ambayo ni ya kutokuwa na imani ya kutosha. While he was still speaking, some came from the ruler of the synagogue house and said, "Your daughter is dead. Why trouble you the teacher any further?" And as soon as Jesus heard the word, I want you to know that point. As soon as Jesus heard the word spoken, sababu hiyo neno haikumpendeza. As soon as he heard that word spoken, kwamba usimsumbue mwalimu tena, mtoto wako amesahaga. Yesu aliposikia hiyo akainterject mara moja na akamwambia huyu mpendwa wetu Jairus, akamwambia don't be afraid, only believe. Kwa hivyo wapendwa, kama kuna njia ya kuweza kuua kutoamini ndani yetu, kama kuna njia ya kuua uoga ndani yetu, kama kuna njia ya kuweza kuua situation ambayo unakaa ukiwa na kiwewe ndani yako, ni kuinua imani yako. Wanafunzi wa Yesu siku moja wakamwambia, Lord, increase our faith. Na nakwambia kama mtumishi wa Mungu, kama mtoto wake Mwenyezi Mungu mpendwa, mwambie Bwana, Lord, increase my faith. Kama kuna kitu ambao wapendwa tunahitaji, kama kuna jambo ambao watu wa Mungu wahitaji zaidi wakati huu, ni kuweza kuwa na imani iliyo juu, kwa sababu imani yako itakufanya ufikie hatima ya maisha yako. Imani yako itafanya uweze kumtumikia Mungu kama ipasavyo hapa duniani. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba don't fear, Only believe. Na mimi pia kama mtumishi wa Bwana nakwambia unayenisikiza siku ya leo, mpendwa, usikubali kuwa mtumwa wa uoga. Ni kitu gani hiyo ambao unaogopa? Ni jambo gani ambalo inasumbua moyo wako? Ni kwa nini uko na stress katika maisha yako? Bwana Yesu anakuambia kwamba amini tu na utaona ushindi wa Bwana maishani mwako. Usiogope chochote. Roho atokani na Mungu amesema kwamba is a spirit of fear. Shetani anatuma katika maisha ya watu wa Mungu ndio aweze kuwakalia vizuri. So I'm encouraging you today. Usiogope chochote. Bwana anasema kwamba don't be afraid, only believe. Kwa hivyo ukiamini utaweza kushinda roho huyu ambaye ni wa uoga. Jambo lingine ni kwamba uweze kuamini ya kwamba Mungu anakushughulikia. Wapendwa, kuna wengine wetu unatembeanga ni kama uko peke yako. Let me tell you, saint, kwamba wakati ambao utaamini Mungu yuko pamoja na wewe, wakati ambao utaamini ya kwamba hauko peke yako, wakati utaamini ya kwamba Mungu anakujali, utapata kwamba uoga utakuondokea. In the book of Psalms 118, ningependa kwamba tuweze kusoma katika hizo maandiko. Maandiko yanasema kwamba 118 in the book of Psalms, Bwana anatuambia kwamba tuweze kuingiwa na roho ya kuamini kwamba anatujali. Katika mstari ambao ni wa 6, mtumishi wa Mungu Daudi anaandika, anasema kwamba the Lord is on my side, I will not fear. What can man do to me? You see, hapa anasema kwamba Mungu yuko kando yangu. Mungu ako pamoja na mimi, ni kitu gani ambao nitaogopa? Anasema kwamba Mungu akiwa upande kando yangu, na kitu gani ambao mwanadamu anaweza kunifanyia? Mpendwa, kitu ambao tunahitaji tupate. And I pray that God opens our ears, opens our eyes, and opens our spirit. Tuweze kuelewa jambo hili ya kwamba mpendwa, kama unatembea hauko peke yako. Wakati ambao unapitia hiyo challenge hauko peke yako. Pale nyumbani mahali unatoka, mahali unaona kama unaona kifo wakati wowote, ama unaona kama jambo inaweza tokea kutokana na mwenzako anytime, I want to tell you God is with you. Kwa hiyo maandiko inasema hapa ya kwamba tuwe na imani ya kwamba Mungu anatujali. Usiogope mpendwa, kwamba Mungu kama ako upande wako. Let me tell you, kuna kitu kimoja ambao probably nitakuja kushiriki jambo hili baadaye, kwamba kuna malaika ambao wanatuzingira, kuna malaika ambao wanatupigania. Hakuna wakati mtu wa Mungu anakuwa peke yake, usio ukaogopa. Unaweza kuwa unapitia mahali, inaweza kuwa kwamba mambo yako haiendi vile unataka, lakini I want to tell you this, I want to confirm to your spirit today kwamba Mungu anakujali na Mungu anakuambia kwamba niko pamoja na wewe. Ndio Daudi anasema kwamba the Lord is on my side and I will not fear, akijua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. If you have that could I call it what? The sixth eye. Whereby unatembea, ukitembea unajua ya kwamba siko peke yangu, kuna yule ambaye ako pamoja na mimi. Wakati wowote jambo ikifanyika unajua kwamba anakujali. Mpendwa, utapata kwamba utashinda. Kitu kingine ambao wapendwa inatusaidia katika hali ya kuomba na katika hali ya kushinda uoga ni maombi. Na nikwambie, kila mmoja wetu hapa anajua, I know you know, kwamba wakati ambao ulikosa kuomba kama ipasavyo, kuna mambo hufanyika. Mimi nikikosa kuwa kwamba niko mbele za Mungu kama ipasavyo kwa maisha yangu, bila nimetembea na Bwana maisha yangu yote, najua huwa nahisi ya kwamba, ama unapata ni kama kuna milango fulani tumefunguliwa, vitu kama hizo za uoga na kuanza kujali mambo, unapata kwamba imeanza kuonekana kwa maisha yangu wakati ambao haifai hata kidogo. Kwa hivyo unapata kwamba waumini wanapokosa kuwa mbele za Mungu kama ipasavyo, ukiwacha kuomba kama ipasavyo, utapata kwamba shetani anapata nafasi ya kunong'onezea wewe uoga katika masikio yako. So raise the level of your prayer na uombe uamini Mungu kwamba anaweza. Katika kitabu ambao ni ya Matendo, in the book of Acts of the Apostles chapter 4 verses 29. Nakumbuka kwamba wanafunzi wakati huu walikuwa wanatishwa katika maisha yao na Mayahudi. Wanawaambia kwamba wanawaambia kwamba wasinene neno la Bwana. Na wanafunzi ni kitu gani walifanya wapendwa? Wakati ambao unaona kama uoga inaenda kuingia kwa maisha yako, unafaa kufanya nini? They prayed. The Bible says in Acts chapter 4 verses 29, now Lord, look on their threats and grant to your servants that with all boldness they may speak your word. Walienda mbele za Mungu wakaanza kuomba. Wakasema kwamba badala ya kuogopa tutaomba. Na wakangojea Mungu. Na wakamwambia Baba, na kuomba kwamba utupatie ujasiri, utupatie nguvu. Na unapata kwamba yule roho wa kuogopa akaenda chini. Bwana asifiwe sana. Roho wa kuogopa akaenda chini na akaweza kuwa watu ambao wako na ujasiri wa kunena neno la Bwana. Najua kwamba labda umewahi sikia ama unajua kama wewe ni mwanafunzi wa Biblia, wakati ambao ni siku ya Pentecost ilipofika, wanafunzi wake Bwana Yesu walikuwa wapi wapendwa? Walikuwa wamejifungia kwenye nyumba wakiogopa Mayahudi.
Wanaogopa kwamba watawaua kama vile wameua Yesu Kristo. Na maandiko yanasema kwamba baada ya wao kujazwa, mlango wa pili Acts of the Apostles, baada ya wao kujazwa na Roho Mtakatifu, wale watu ambao walikuwa wamefungia kwa nyumba, wapendwa, wale watu ambao walikuwa wanaogopa, wakiogopa Mayahudi kwamba watauliwa, maandiko inasema ya kwamba Petro akafungua mlango mara moja na akatoka nje, aliyekuwa amejawa na Roho wa Bwana, na akaanza kuhubiri Injili kwa wale watu ambao walikuwa wanaogopa. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ndio kuweza kushinda pia uoga kwa maisha yako. Be filled with the Holy Ghost. Wakati ambao utajazwa na Roho Mtakatifu, anakupatia uwezo wa kuweza kukabiliana na hali yoyote. Anakupatia ujasiri usio wa kawaida. Angalia katika Biblia, watu wakati ambao walipokuwa chini, Roho wa Bwana akaja juu yao, walifanya maajabu. Mfano mzuri nataka nikupatie ni yule ambaye alikuwa anaitwa Samson. Samson wakati ambao alikuwa mtu wa kawaida, alikuwa hana nguvu, alikuwa ni mdhaifu, lakini maandiko yanasema kwamba katika kitabu ya Judges, wakati Roho wa Bwana alishuka juu yake, Roho wa Bwana aliposhuka juu yake, kitu gani ilifanyika wapendwa? Maandiko yanasema kwamba unapata kwamba anararua nini? Hata simba, anaua watu 30 mara moja. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu za Roho wa Mungu juu yake. Roho wa Bwana anapokuwa katika maisha yako mpendwa, anakupatia ujasiri usio wa kawaida. So I'm telling you as a believer, if you know what the Holy Ghost filled, uweze kuchukua hatua na utafute Roho, utafute nguvu za Mungu, ujawe na Roho wa Bwana maishani mwako. Roho wa uoga utapata kwamba amekuondokea na utakuwa na ujasiri wa kuweza kukabiliana na hali yoyote katika maisha yako. Ingine ni katika kitabu ambao ni ya Zaburi, kitabu ambao ni ya Proverbs chapter 91, ambao tumeitaja sana wakati huu ambao tunapitia challenge ya corona. Inasema maandiko inasema, na ningependa kwamba tuangalie in the book of Psalms. I want us to read Psalms chapter 90, Psalm chapter 91, ambao tumekuwa tukiangalia. Hata tusome katika mlango ambao ni wa 91 verses from verses 1 to verses 4. Tusikie Bwana anatuambia nini wapendwa. Hatufai kuwa tunaogopa. Nasema kwamba wewe ujifundishe kuwa katika karibu na Bwana katika maombi, utapata kwamba uoga itakuondokea. Maandiko yanasema kwamba he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress, my God, in him I will trust. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with his feathers, and under his wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. So hapa ni kwamba he that dwells in the secret place of the Lord, yule ambaye amejua siri ya kukaa karibu na Bwana. Wapendwa, wacha nikuambie, hata mtumishi wa Mungu Isaya akaandika in the book of Isaiah chapter 40, tena katika mstari wa 30 pale from verses 20 28, anasema ya kwamba wale ambao wanamngojea Bwana, tukae tukijua kwamba wapendwa, wakati tuko wadhaifu, wakati tunaingiwa na uoga, wakati hatujui tufanye nini, Mungu habadiliki. Mungu ako na nguvu na Mungu ako na uwezo. Kwa hivyo hapa maandiko yanatuambia kwamba yule ambaye anakaa mahali pake pasiri pa Bwana, inamaanisha nini hiyo ndugu? Ni kwamba umefanya Bwana rafiki yako. Ni kwamba umefanya the secret place, the closet to be your place, mahali ambapo unatafuta uso wa Bwana kila wakati. Umekuwa mtu ambaye ni wa kukaa katika hali ya kumeditate neno la Mungu na kumngojea Bwana katika moyo wako. Mpendo, utapata kwamba uoga itakuondokea. Kile kinafanya uoga iondoke. And I want you to listen to me. Kile kinafanya uoga iwe nyingi kwako ni kwa sababu umekosa kupatia Mungu nafasi kubwa kwa moyo wako. Ukaingia katika mwili sana, ukaruhusu mwili ukachukua nafasi, utapata uoga utaanza kutawala. Na tumeona hasara ambayo uoga inaletea watu wa Mungu. So nataka kuambia kwamba mpendwa, usiogope, ujawe na Roho wa Bwana. Jambo lingine ni kwamba uweze kujiamini. Hiyo watu wapendwa, watu wanasumbuka sana kwa sababu wao wenyewe hawajiamini. Kitu gani imeua kujiamini? Ni kwa sababu naamini vile watu wanakuambia, watu wanakuambia wewe hauwezi, watu wanakuambia mambo ya kutisha maisha yako, na kwa hiyo wewe unaanza kuamini kile watu wanakuambia. Mimi naamini ya kwamba Mungu ndiye ako na jambo la mwisho kunihusu. Na wewe uamini hivyo ndugu, kwamba usiamini mambo ya watu, amini neno la Mungu linavyosema. Ukijiamini na uinuke, unyanyuke usimame. Maandiko yanasema kwamba it's not by power nor by mighty, but by the Spirit of the Lord. Anasema kwamba let the weak say I'm strong. Usijiangalie kwa kujidharau, amini kwamba unaweza. Na nakwambia kwamba ukiamini namna hiyo mpendwa, Mungu atakubariki, Mungu atakutia nguvu, lakini usiruhusu roho wa uoga atawale maisha yako. Mungu anatutia moyo. Nikienda kumalizia in the book of Isaiah chapter 41, Anakutia moyo. Nataka niweze kumalizia kwa hii, nikutia wewe moyo mpendwa, kwamba Mungu anakuambia kwamba usiogope. In the book of Isaiah chapter 41, ukiangalia katika mstari wa 10 na 13, Mungu anakuambia kwamba usiogope, mimi niko na wewe. Na hilo neno usichukue kwamba ni Waisraeli waliongelezwa. Hapana, ni wewe na mimi ambao ni Israeli katika kanisa la Bwana. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous hand. I want to tell you, my brother, Mungu anakuambia kwamba usiogope. Na ukisikia Mungu amekwambia usiogope, ni kwamba anajua uoga si kitu kizuri kwa maisha yako. Anakuambia kwamba usiogope. Anajua kwamba uoga si kitu kizuri kwa maisha yako. Anasema kwamba for I am with you. So kitu ambayo itakufanya uwe na ujasiri sana katika hali ya kutembea katika Mungu anakuambia niko pamoja na wewe. Na ukiwa na hiyo imani mpendwa kwamba hauko peke yako, utapanda milima. Anakuambia kwamba niko pamoja na wewe. Anakuambia don't be dismayed, for I am God. Imagine kwamba anakuambia kwamba usistuliwe na chochote kwa sababu mimi Mungu niko na wewe. Unajua Mungu sio kama binadamu wapendwa. Mungu ni Mungu. Na anakuambia kwamba mimi ni rafiki yako, nitatembea na wewe. Kwa hivyo usiogope chochote. Anakuambia kwamba I will strengthen you, yes, I will help you. Nitakutia nguvu na nitakusaidia. Mahali pale ulikuwa uogope, kile kitu ambacho umekuwa ukivisualize kwa akili zako unakiogopa. Baba, siku ya leo mpendwa, nakuambia kwamba usiogope. Nitakuwa na wewe, nitakusaidia na niko kando yako. Usiogope chochote kwa sababu uoga ni mrogi, uoga ni muuaji, na uoga anataka kwamba amalize wewe ukose kufikia hatima ya maisha yako. Kwa hiyo tunasikia Bwana akituambia kwamba I will uphold you with my righteous right hand. Sasa nitakushikilia na mkono wangu, mkono ambao ni wa kulia wenye nguvu. Mstari 13 anakuambia ya kwamba for I the Lord your God will hold your right hand, saying to you, fear not, I will help you. Mungu anakuambia kwamba nakushika mkono wako na kutembeza. Unajua akikwambia nimekushika mkono ni kumaanisha kwamba kuna matembezi mnatembea na yeye. Hapa akisema kwamba nakushika mkono, akushiki mkono mkae hapo, hapana, anakushika mkono mtembee. So anakuambia kwamba mtoto wangu, nakushika mkono, nataka kwamba nikupeleka mahali unataka, usiogope chochote. So mpendwa, unapoenda hii safari ya kupikia hatima yako kwa maisha, kutekeleza mapenzi ya Mungu maishani mwako, kumbuka ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ni kitu gani hiyo ambao unaogopa? Nini hiyo ambao unaogopa? Bwana Yesu mwenyewe akasema kwamba, akatuambia kwamba sisi ni watu ambao ni wa maana zaidi. In the book of Matthew, I want us to look in the book of Matthew chapter 10, nikimaliza. Matthew mlango ambao ni wa 10. Bwana Yesu anatuambia nini? Katika mstari ambao ni wa 29 na 31 mpaka 31. Katika Matthew nasema kwamba tuweze kuangalia kitabu ambao ni ya Mathayo mlango wa 10. Nataka tuangalie pale mstari ambao ni wa 29 na 31. Inasema kwamba anasema kwamba are not two sparrows sold for a copper coin? And not one of them fall to the ground apart from your Father's will. But the very hairs of your head are numbered. Do not fear therefore, do not fear therefore, you are of more value than many sparrows. Yesu ndiye anatutia moyo hapa wapendwa, kwa sababu wakati mwingine tunaogopa na tunaogopa vitu vingine hapa hata ambao hatufai kuogopa kabisa. Baada ya kusikia ujumbe huu wapendwa, tunahitaji tujitie moyo katika Bwana. Yesu akasema kwamba usiogope. Akasema kwamba hata ndege, unajua ndege wa angani, wakati mwingine tunaona tu ni kitu ambao kwetu tunaona kitu tu ambao ya kawaida. Sema kwamba ndege wa angani hata wakati ambao anapoanguka chini na kuanyanga chini, Mungu anamuona, amewahesabu, anawajua, anawajali. Anasema kwamba wewe ni wa maana zaidi ya ndege wa angani. Anakuambia hata nywele za kichwa chako zimehesabiwa, ndugu yangu, dada yangu, zimehesabiwa na Mungu. He values you. Anakupenda sana. Na sasa kitu ambao ni cha ajabu ni kwamba wewe katika udhaifu wako, Mungu anataka kutumia wewe kuweza kutimiza maono yake hapa duniani. Hawezi kutumia wewe kama uko mtu wa kuogopa mpendwa, hata kutumia ukiwa namna hiyo. Anataka kwamba uweze ukiangalia katika Biblia, wakati wote wale watu walitaka kutumia, kitu ya kwanza aliweza kundili nao kwa maisha yao ilikuwa ni uoga. Nakumbuka hata wakati alikuwa hata kutumia mtumishi wa Mungu ambao ni Joshua, anamwambia kwamba usiogope. Akitaka kutumia mtu kama mtumishi wake ambao ni Musa, anamwambia kwamba usiogope. Watu wote ambao Mungu amewaitumia anawaambia kitu ya kwanza, usiogope. Na siku ya leo mpendwa, nataka nikimalizia nikwambie kwamba Mungu anakuambia pia usiogope.
Kama kuna kitu umekuwa ukiogopa siku ya leo, nataka kuomba na wewe. Hiyo kitu iondoke katika moyo wako. Haijalishi ni nini. Mungu anakuambia kwamba usiogope. Katika Isaya amekwambia kwamba ninasimama kando kando yako, nitakutia nguvu, nitashika wewe mkono, nikufikishe katika hatima yako, usiogope. Na nakwambia siku ya leo mpendwa, usiogope. Mungu anakupenda. Wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakwambia asanti kwa sababu ya neno lako siku ya leo, ya kwamba Bwana, uoga ni mbaya. Uoga huwa inadidimisha maono yetu. Uoga inatuzuia Bwana kufikia hatima zetu. Uoga Bwana inatufanya watu wameingiwa na kiwewe, tunakosa ujasiri wa kufanya mapenzi yako katika uso wa dunia hii. Bwana, umetunenea ukatuambia kwamba tusiogope. Baba, nasimama mbele zako wakati huu nikiinua huyu mpendwa mtazamaji anayesikia maneno haya, kwamba mfalme wa milele kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu unamfikia mahali aliko, unagusha Bwana moyo wake kwa mkono wako wa kuume, kama vile umetuambia katika kitabu ya Isaya kwamba Bwana unatushika mkono. Naomba kwamba mshike huyu mpendwa mkono katika jina la Yesu Kristo, kwamba roho wa uoga, roho wa uoga Jehova Mungu aweze kuondoka katika maisha yake. Nachukua mamlaka kama mtumishi wako na kukemea kila roho ambayo anatawala mioyo ya watoto wako, aondoke katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho ambao ni wa kuogofya, roho ambao unatisha maisha ya mpendwa, kumzuia asifikie hatima ya Mungu katika maisha yake, kumfanya atetemeke, akae akiogopa wakati wote, na kuamrisha saa hii katika jina liko juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo, ondoka sasa katika roho yake, katika akili zake, katika maisha yake, na umwachilie katika jina la Yesu Kristo. Uko huru katika jina la Bwana. Simama kwa imani, amini kwamba Yesu ako pamoja na wewe, na uamini neno la Bwana kuanzia siku ya leo. Maisha yako imebadilika katika jina la Yesu Kristo. Roho wa kuogopa ameshindwa. Naomba katika jina la Yesu, roho wa ujasiri, roho ambao ni wa akili timamu, roho ambao ni wa upendo, roho wa nguvu za Mungu, roho wa kuweza kuwa na ujasiri na kuamini neno la Mungu, aweze kujaa moyo wako kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Asante Bwana, naamini kwamba imetendeka, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen, amen. Bwana akubariki mpendwa. Nataka kwamba uchukue ushukani, uchukue nafasi katika moyo wako. Usikubali roho wa uoga atawale maisha yako kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Nataka kuomba na yule ambaye anataka kumpatia Yesu maisha yake. Huenda ikawa huko pale umekuwa ukinisikiza mpendwa, wacha nikwambie kwamba usipompatia Yesu maisha yako, usiponyenyekea, uweze kukubali Yesu akuokoe, huyu roho ataendelea kutawala maisha yako, kwa sababu huwezi kujawa na Roho Mtakatifu kama bado hujampa Yesu maisha yako. Hauwezi kuanza kufurahia neema ya ushindi kwa maisha yako kama hujampatia Yesu maisha yako. Kwa hivyo nakuomba kwamba nikupatie nafasi hii na upatie Yesu maisha yako awe Mwokozi. Nataka uombe ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Kutoka siku ya leo nataka niwe mtoto wako, unipe nguvu na neema ya kushinda dhambi na nikufuata siku zangu zote. Wewe shetani, nimekukataa. Kutoka leo mimi ni wa Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakwambia ni asanti kwa sababu ya mpendwa ambao ametoa maisha yake kwako. Naomba Bwana uende ukatawale moyo wake kutoka siku ya leo, aweze kukufuata siku zake zote, apate kanisa ambao atashiriki na kusimama kwa imani na Bwana kutenda mapenzi yako katika maisha yake. Roho ambao amekuwa kitawala ya uoga, nimeweza kumwamrisha siku ya leo asipate nafasi katika maisha ya mpendwa, aendelee kuishi katika ujasiri katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki sana. Tukutane wiki ijayo. God bless you.
Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani.